Huduma ya upandikizaji wa figo kwa kipindi kirefu imekuwa ikitolewa na madaktari kutoka nje ya nchi, ambapo kwa sasa hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma, madaktari wazawa wameweka historia kwa kufanikiwa kupata ujuzi huo na kupandikiza figo kwa mgonjwa mmoja kwa mara ya kwanza.
Pasipo kutegemea wataalamu kutoka nje. Ni madaktari wazawa wa hapa hapa wameweza kufanya hili zoezi na kulifanikisha kwa ufasaha mkubwa na kwa umakini mkubwa, na mgonjwa yuko vizuri, anaendelea vizuri kabisa.
Daktari bingwa wa upandikizaji wa figo katika hospitali hiyo, Dr. Masumbuko Mwashambwa, anaweka bayana namna walivyofanikisha zoezi la upandikizaji wa figo kwa mgonjwa huyo.
Upasuaji ule ulichukua takriban kama masaa 10 hivi. Ni muda mrefu kidogo ukilinganisha na mida mingine ambayo tumekuwa tukitumia kwa hapa, na ilichangiwa na sababu kubwa mbili. Moja, sisi ndo mara ya kwanza tukifanya tukiwa tumesimama wenyewe, lakini pili, kulikuwa na shida ndogo ndogo ambazo ziliendana na hali ya mgonjwa.
Emmanuel John Kaige ni mgonjwa aliyepandikizwa figo na madaktari wazawa.
Mpaka sasa hivi najisikia vizuri tangu nilipofanyia mpaka leo hii. Maendeleo kwa kweli sio mabaya, naendelea vizuri. Nishaanza kufanya mazoezi, natembea peke yangu bila sapoti yote sasa hivi.
Kwa mara ya kwanza imeweka historia nyingine baada ya madaktari wazawa kufanikiwa kupandikiza figo kwa mgonjwa mmoja, na idadi hiyo inafikia wagonjwa 12 tangu hospitali hii ianze kutoa huduma ya upandikizaji wa figo kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.